Wa chama cha ACT-wazalendo. Uamuzi huu tumeufikia baada ya kuamini na kushuhudia kuwa uongozi wa sasa wa chama hiki unachepuka kwa kasi mno nje ya misingi ya chama, na sasa chama kimebaki kuwa jahazi ambalo tanga lake limechanika na likakosa mwelekeo, na hivyo kubaki kuyumbishwa kila upande kutegemea na mawimbi ya bahari yanayolipiga jahazi hilo. Hata hivyo, sisi ni wanasiasa na uwanja wa mwanasiasa ni chama cha siasa. Kwa mwanasiasa, chama cha siasa ni kama timu ya mpira kwa mchezaji. Huwezi kuwa mchezaji mahiri alafu ukawa huna timu na unajiita ni mchezaji wa kuiga. Kwa kuzingatia ukweli huu, hatukusudii kukaa nje ya uwanja wa mapambano ya kisiasa. Tumelazimika kutafakari na kuchanganua vyama vilivyopo vya siasa, na baada ya tafakari yetu tumeamua kujiunga na CCM kwa sababu zifuatazo. Ya taarifa yetu kinasema kujivua wanachama wa ACT-wazalendo na kusudio la kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, mtakumbuka kwamba mnamo tarehe 13 mwezi huu mimi Samson Mwigamba niliandika barua kwa kiongozi wa chama cha ACT-wazalendo nikimweleza uamuzi wangu wa kujiuzulu uongozi ndani ya chama na kubaki mwanachama wa kawaida. Napenda kuufahamisha umma wa Watanzania na wanachama wote wa ACT-wazalendo kwamba baada ya hatua yangu ya kujiuzulu kwa hiari kabisa na bila kumkashifu mtu wala chama, baadhi ya wanachama na viongozi ndani ya chama wamegeuka vichaa, wakinitukana kila aina ya matusi. Ajabu zaidi ni kwamba hata pale wanachama waadilifu wanaoifahamu na kuitetea vyema misingi ya chama, ambao baadhi yao wameambatana nami hapa, wanapojaribu kuwaelekeza wanachama wanaopromosha matusi na kuwakumbusha tulikotoka, tulipo na tunakoelekea, nao wanaambulia matusi na kuonekana kwamba ni genge la wasaliti ndani ya chama, yale yale ya tulikotoka. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba kwenye majukwaa hayo ambapo tunatukanwa, viongozi wote wakuu wa chama wapo, lakini wengi wao wamenyamaza kimya bila kuwakemea wanaopromosha matusi, ambao baadhi yao ni viongozi wa makao makuu ya chama. Hii ina tafsiri mbili: aidha wao ndio wanawatuma kutukana, ama wanachekelea sisi kutukanwa kwa kusema ukweli na kutekeleza kwa vitendo msingi namba 6 wa chama chetu ambao unasema uhuru wa mawazo na matendo.